Mpira una gharama. Gharama mpira si uwekezaji tu wa pesa. Gharama mpira machungu ya kufungwa. Hiyo ndo gharama kubwa kwenye mpira. Na tusitegemee kwa timu yetu haitafungwa. Kuna mambo mengi yanasheria timu kufungwa. Kuna mambo makusudi, kuna mambo ya uzembe, lakini kuna kuzidiwa. Na saa nyingine wachezaji kuchoka. Lakini tushinde pamoja, tushindwe pamoja. Isiwe furaha yetu kwenye kushinda tu. Uongozi mzuri tukishinda, tukipigwa uongozi mbaya tunaanza kutafuta. Mimi niko kwenye magrupu mengi sana ya Simba. Siandiki kitu, natizama, tuna studies yale maneno. Kuna maneno mengine wala hayana maana. Viongozi wanatukanwa, lakini viongozi hawa ndio wanatusaidia. Wengine tuna makocha kwenye magrupu, tena makocha wana degree zaidi ya hawa makocha ambao tunao. Lakini saa nyingine wanasema kweli, huyu mchezaji kachoka, mbona kocha mtoi? Lakini tumwachie kocha afanye kazi yake. Na uongozi vile tukipata makocha wapya hawa, mnawaambia mazingira halisi ya kwetu, sababu huku sio Ulaya. Mchezaji wa timu zetu ukimpa ofu siku mbili, ende nyumbani, akirudi siku ya tatu sio mchezaji tena, inabidi uanze upya. Kwa hiyo kuwafungia ndani sio adhabu, ni kutafuta furaha zetu. Ile mechi, hakuna mechi nchi hii dunia hii toka nizaliwe imenipa uchungu kama mechi juzi na Namungo. Tuliwafunga goli moja. Mimi nishakata tamaa. Sasa nimekaa na mtu ule mpira ajibu hajapiga, wakati anampasia Mohamed kuna mtu ambaye goli limeingia. Kumbe mwenzangu anasikiza kwenye redio. Unajua masafa ya redio yanakwenda haraka kabla, basi nilianguka chini pale pale kwa furaha. Lakini wapongeze uongozi kwa kazi nzuri mnaifanya. Endeleeni, sisi tuko nyuma yenu. Pale ambapo kuna misaada yote mnahitaji kwetu tutawasaidia. Barbara, watu walisema usingeweza, lakini umeweza, umeonyesha umeweza. Tunaye rais mwanamke ameweza sana. Na nchi yetu sasa inapaa kimataifa. Mapato ya nchi yameongezeka. Mapato ya ndani ya taifa yameongezeka kwa hifadhi yetu ya taifa yameongezeka.